Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Gari moshi likizima tena piga startelo, na kuke likizima tena piga startelo. Gari moshi likizima tena piga startelo, na kuke likizima tena piga startelo. Weshika uskani kwa mbele, angalia usigonge, uskani kwa mbele, punguza mapepe. Weshika uskani kwa mbele, angalia usigonge, uskani kwa mbele, punguza mapepe. Mama kila kitu nashusha na pakia abiria, kila kitu nashusha na pakia abiria. Kuke kila kitu nashusha na pakia abiria, kila kitu nashusha na pakia abiria.
Okay. Kuke, mambo vipi mzee wangu?
Fresh fresh faza.
E bwana, ukimya umetawala muda mrefu kidogo tokea umetoa hiyo gari moshi mpaka sasa hivi naona ukimya sana. Tatizo nini Kuke?
So kimya sana ni ngoma hiti ya gari moshi ambayo nilikuwa nimeitoa, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia sijabahatika kuachia hiti nyingine, lakini naamini nipo kwenye mipango ya kuachia ngoma hiti.
Okay. Sasa hivi kuna mtu yote anasimamia kazi zako ama ni wewe mwenyewe?
Sasa hivi kuna kamati ambayo nimeanza nayo, lakini bado hatujaanza kufanya majambo, lakini pia nipo na Alimnazi, nipo na meneja mipango, au pia ni watu wawili ambao nipo nao, lakini pia bado hatujaanza kufanya mipango, maana na EP ya ngoma 4, pia na albamu ya ngoma 8, nikijumlisha ngoma zangu zinakuwa 12. So bado sijarelease, sijaziachia hizo, maana ndipo bado kwenye mipango.
Okay, kuna shida kwenye upande wa aina yenu ya style ya kuimba hiyo ya singeli michano. Inaonekana ni style kama ambayo haifanyi vizuri sana kwenye mainstream, kwenye media, kwenye mitandao. Ngoma ambazo zinasumbua ni ngoma za ladha. Wewe unadhani shida ni nini?
Uandishi. Ujue naamini pia michano ni singeli nzuri ambayo inasikilizwa na pendwa. Lakini naamini hata mimi pia nikiandika vibaya kwenye michano lazima nitakosolewa, lakini kama nikiandika vizuri na ngoma ikawa nzuri itafanya tu vizuri na italeta faida.
Wanasema kwamba aina yenu ya mziki ni aina ambayo mnahamasisha zaidi, wanasema uhalifu, yani mnahamasisha zaidi wizi kwenye event zile, matamasha makubwa nini, mkiwa mnaimba maanake mnakuwa kama mnashawishi watu waibiane, waporane, wafanye fujo, yani aina yenu ya muziki, na ndio maana inawezekana watu kama hawataki hivi kunani kusupport kwenye upande wa mainstream. Ni kweli?
Jambo hilo lipo, lakini mimi naona ni tabia ya msanii mwenyewe ambayo kakua. Unajua kila mtu ana makuzi yake ambayo kakulia tangu upo mdogo. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na tabia ile ya uhalifu. Ndio maana mtu mwingine anaweza akawa yupo kwenye show msanii, lakini pia anaimba kwa kushawishi uhalifu. Kwa hiyo ni tabia mtu ambaye anayo. Lakini mimi kama mimi Kuke 7 siwezi kufanya kitu kama hicho, na mashabiki zangu wanajua katika show zangu zote siwezi kushawishi uhalifu.
Okay.
Yeah.
Mara kadhaa umekuwa ukiperform kwenye majukwaa ya Funga Mtaa, unaona bwana, na majukwaa mengine. Watu wanasema Kuke unajua ni kama mtu fulani kama anasizi hivi, yani ukimpa jukwaa hivi ni mtu fulani yani kama ana ganzi sana, unajua zile, yani kama unahisi kama ni mtu fulani kama una ganzi, yani hauna ile vibe kama ambayo watu wanategemea kukuona nayo wakisikia nyimbo zako.
Okay.
Kuna vitu unatumia, unavuta bangi,
Hapana.
sigara, pombe, hiyo ganzi inatokana na nini sasa?
Hapana. Hapana. Ujue mimi msanii pia nahitaji niwe na mtu wangu wa karibu ambaye ni DJ. Mara nyingi sio wasanii tunakopo kama tuna gazi stejini, unapokutana na mtu mwingine ambaye sio yule ambaye umemzoea. Yaani mimi kama mimi nikutana na DJ wangu ambaye najua nafanya naye kazi, nafanya naye mazoezi kila siku, natoka naye, basi lazima tufanye show kali. Lakini kama nikutana na mtu mwingine, lazima nitakuwa na ganzi. Kwa sababu ninachokiimba mimi na yule anayepiga kwa tofauti, lazima mashabiki watachukulia, vipi show Kuke, mbona leo kafanya show lakini hajafanya show ile kama ninavyotegemea. Kwa hiyo inatokea hiyo inatokea kila mtu.
Wewe hauna DJ wako?
DJ naye kwa sasa hivi DJ naye, lakini nikopo zamani niko na DJ wangu, bahati mbaya alifariki.
Alifariki. Ni DJ gani huyo?
Mujauki, marehemu Mujauki alikuwa DJ wangu.
Ilikuwaje mpaka akafariki? Alikuwa anaumwa ama?
Ya, nilikuwa naumwa matatizo, unajua binadamu.
Tupe kidogo historia yake, alikuwa anaumwa nini?
Siwezi kuelezea kwa sana kwa sababu ni kifo. Kwa hiyo siwezi kuelezea kwa sana kiurefu. Lakini mimi taarifa ambazo nilikuwa nimepata alikuwa anaumwa.
Okay.
So So nikatokea kwenye msiba tukahudhuria fresh ikawa hivyo, lakini pia alikuwepo nimeruzi kikweli, kwa sababu alikuwepo ni mtu wangu wa karibu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi na nilikuwa tumezoeana. So
Au so kwa hiyo baada ya kifo cha DJ wako kidogo kuna namna Kuke kuna vitu vimepungua.
ya kuna vitu vimepungua kiukweli kabisa, ukiacha na kifo cha DJ na changamoto pia za maisha hapa katikati, kuna vitu ambavyo nimepitia pitia kifamilia kidogo, kwa kidogo vilisababisha nikaruzi kidogo, lakini sikuweza ku give up, kukata tamaa, na nimepambana kama sasa hivi pia nainuka.
Yes. Pole sana mzee, pole sana, hiyo ni kubwa sana.
Shukuru, shukuru.
Una familia?
Ya familia yangu, bahati mbaya nilikuwa na mke na mtoto. Bahati mbaya mtoto wangu alifariki, lakini mke wangu pia nikawa nimeachana naye.
Ah, okay.
Ya,
Ya, kwa baada ya mtoto kufariki pia mtoto mke ukaamua kuachana naye.
sikuamua mimi, yani kwa sababu likitokea tatizo kuna vitu vingi sana vinakuwepo vinashadaliana.
Vinatokea, okay.
Maana mke wangu alikuwa dini tofauti, so issue nyingine ilikuwa kwenye dini, wazazi pia hawakuvile, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinasababisha mpaka mimi nikawa nimeshuka, yani zipo kibinadamu, hata nikopo wewe ya lazima kidogo utakuwa.
Pole sana, pole sana, makubwa sana umeyapitia kikweli Kuke.
Shukrani. Ya,
Hivi kwa mfano wasanii haswa nyinyi ambao mnaimba singeli, kwa sababu kuna watu wengi wanaamini labda singeli ni uhuni na vitu kama hivyo. Kwenye upande wa familia kama hivyo, upande wa kikeni kwa mkeo na nini ama mchumba wako, huwa wanaipokeaje ile hali ya kwamba mtoto wetu ana mwanaume ama ana mume wake ni mwimba singeli?
kwa sasa hivi tuseme sina mke ya tangu nimeachana naye tangu mwaka jana.
Ilivyokuwa sasa wakati huo?
Alivyokuwa likopo fresh tu, likopo fresh, likopo naishi vizuri tu na kusupport, likopo na support, lakini japokuwa sio kwa kubwa sana.
Okay.
Ya.
Sawa. 2023 ndio hii Kuke tumeona umekuja na ngoma mpya. Natamani kufahamu mipango sasa ya mwaka huu, tutegemee nini kutoka kwa Kuke, maana ukimya wako nao pia umetawala.
Okay, kwa mwaka huu hapa huu vitu vingi sana ambavyo vinafuata na vizuri kusema kweli, back to back, maana na EP yangu ngoma 4 ni Laza nimeimba, na albamu yangu ngoma 8 bado sijarelease, pia ni Laza na mchanganyiko, maana mimi naimba muziki yote, naimba michano pia naimba Laza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vinafuata. Niko na kamati yangu ya watu wawili na wengine pia najaribu kuwaweka kwenye kamati yangu. Nilikuwa na Ali Mnazi na meneja mipango, au ni watu ambao ndio nimeanza nao, lakini pia bado hatujaanza kufanya majambo, maana bado tupo kwenye project.
Hili swala la kuimba ladha, kuimba na michano kwa pamoja ni kama unajitafuta, kama hujiamini hivi, unaona kiimba ladha peke yake itakuwa noma, nikiimba michano peke yake itakuwa noma. Ama
Yaani miziki ya Singeli kusema kweli tumekuwa nayo ni aina hizi mbili, Laza na michano. So mimi kama msanii siwezi kubagua nikasema naimba tu michano tupu, Laza nsiimbe, au niimbe tu Laza michano nsiimbe, nitakuwa bado sijakamilika kuwa msanii au mwanamuziki wa Singeli. So lazima nifanye muziki yote miwili ili mimi nitambulishe kwamba huyu Kuke 7 47 Makapelo ni msanii wa Singeli, pia ni mwanamuziki, kwa anafanya michano, anafanya Laza kuwakilisha Singeli.
Hiyo AKA yako inaitwa
Kuke 7 47 Makapelo.
kwa nini 47 Makapelo?
Ujue kila msanii anakuwa na ni tuseme AK zake au AK yake. Wengine 26, wengine 27, wengine sijui 32, wengine wanajiita 45. Kwa hiyo mimi kama mimi 47 ambayo nayo mimi kama mimi nanitambulisha kwa mashabiki wangu. Bwana yule Kuke 47, yule fulani.
Hizi namba zinakuwa na maana tofauti na tunavyojua kama ni namba ama inakuwaje? Kwa mfano mtu Balaa MC 26 sijui huyu nani 47, yani inakuwa na maana tofauti na tunavyoelewa sisi ama inakuwaje?
Siku zote maana ana msanii mwenyewe anajiita.
Ndio wewe sasa msanii nakuuliza.
Mfano kama mimi najiita 47 Makapelo. Yaani namba yangu mimi nimeitengeneza namba fulani ambayo yani tuseme 47 Makapelo. Makapelo nazungumzia kofia. Umeona mfano kama wewe hapo umevaa kofia au mtu mwingine akivaa kofia basi atakuwa anamwakilisha Kuke 7 ambaye namba yake hivi anajiita 47. Kwa hiyo mimi naipeleka huko.
Hizo namba hazina uhusiano labda kwa sababu mtaani ukisikia namba, mimi namba maana kama mtu fulani mgomvi mgomvi, mtata mtata hivi, mhalifu mhalifu, hivyo hazina maana hiyo.
Yeah. Ujue wasanii wengi sana wanatafsiria vibaya. Yaani kwamba wauni hatujasoma.
Ipo vile. Kwa mimi namba yangu 47 nimepeleka kwenye, nikasema kwa nini kila msanii anakopo yeye namba yake anazungumzwa vibaya ya uhuni tu au kushawishi kwenye uhuni. Kwa mimi nikaona kwa nini sijiite 47 afu namba yangu mimi iwe ya watu fulani ambao wa amani, hawapendi ugomvi kwenye show, ni watu fulani ambao wanamaliza show wanaenda kulala kupumzika, gombane na watu. Kwa hiyo nikaitengeneza hivyo. Kwa hata Uswahilini huku nikifanya show zangu, unajua show nani Kuke 47, mtu wetu, mtu wa amani, show zake nzuri hazivurugiki wala nini, ndio tunazozitaka. Kwa hiyo nimetengeneza hivyo na watu wanazidi kuizoea.
Shukrani sana Kuke bwana, nimefurahi kupiga story na ndugu yangu.
Asante pia, asante pia.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.